Nishawaambia wa majirani kuhusu kuanika nguo zao hapa. Kwa nini wapendi kunisikia? Kila siku wanaibiwa nguo hapa afu wanakaa wananilaumu mimi. Mimi sichukuagi nguo ya mtu, lakini wanaibwa wao, wanaanza kusema mimi ndio nimechukua, umewapa wake zako, umefanya nini? Sitaki jaribu. Nishawakataza zitakuwa zinaibiwa hapa na mimi sitofanya chochote. Oho. Yaani kila siku wanakuja hapa wananika nguo zao. Kila siku. Chupi yangu iko wapi? Nilisema tu mimi watakavyokuja kuanika watachukua na vitu vyangu. Hizi mimi sitaki lawama jamani. Mnakaa mnachukua chupi yangu mnaipeleka wapi? Mbona mnakaa kuwa wawizi hivyo jamani? Eh? Ah, ndugu zangu jamani, tuacheni tabia za hivi. Ah, hii sio sawa. Mimi nanika nguo zangu hapa nimeziacha kwa amani, za kwenu ziko hapa haziibiwi na mtu yeyote yule. Lakini mmefika hapa mkachukua chupi yangu tu ndio mkaona muichukue. Hii sio sawa jamani. Ah! Nitafika kila nyumba kwenda natafuta chupi yangu. Nitakapoikuta ataniona.
Unaona mke wangu, mie nakupendaka sana. Sasa niko napenda nikupatie zawadi. Acha kwanza hivyo, niko nakuletea zawadi ya bien.
Kweli.
Eh, utaipenda?
Taipenda.
Sasa tufanye ile wapenda nao ile wanasemaka, kama unapenda kupokea zawadi funga macho, funga macho, pokea zawadi na kuletea. Pokea, fungua macho. Voila! Chupi ya Kihindi. Pokea. Hiyo navalaka tu Wahindi. Nilionaka muhindi umwama alikuwa naivala mwa mke wa nani? Wa Umari Khan.
Sasa lome wami eni ye eno. Eno yondushela iye ema kimana.
Ndele kaleso iwata.
Sasa kale so bedi eno kale sisi abo tumi abo kate abi no le kale so eno bino. Eno bino le kale so eno. Eh?
Abokate ya.
Eno le kale so eno.
Manake maduka eba motopika. Nakola nduka longe falanga chamanga sana. Beaucoup de monnaie. Ya. Piu, piu. Na nikazima mate ya kujaza faranga kununua hiyo. Nakola hii.
Wakola eno kale so eno bi kikolwa eno kale so kweli eno lome wani kule eno bino makutina watu.
Odi.
Eh?
Karibu.
Karibu.
Kwa mzee, kumbe wewe tabia zako ni za ovyo eh?
Mbona nakuwa na kupigia simu baba bandika?
Ah, sio vya kubandikwa. Hii hapa ni nini?
Ma? Sikaleso mke wangu.
Kwa mzee ulipitia chupi yangu mimi nimeanika kwenye kamba ukaamua upite nayo.
Ha?
Kumbe una tabia za kiizi eh?
Bongo. Iko hii nilinunua muduka hii.
Ulinunua, naomba chupi yangu huku.
Mama, zawadi yako ile naenda nilitoa muduka.
We, koma umogopi Mungu kumbe eh?
Iko wapi?
Afu nitakurudia mara nyingine. Na uendelee na tabia zako sasa hizo za uongo, uongo, wizi wizi.
Ona chupi hii.
Chupi ni yako sisi hela, mbona unakuwa na mambo ya kijinga kijinga? Wewe ni mzee wa ovyo sana. Eh.
Mke wangu kaleso yako naenda. Zawadi.
Jinga wewe mwanaume.
Niache! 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 Niache!
Eh?
Balikuwa nifuate waninyang'anye vyangu.
Banani wanakufuata kunyang'anya vyako mme wangu. Mbona unapenda kunidharaulisha sana hapa mtaani wewe?
Hizi ziko kia nafuata zikulembe yangu.
Haki ya Mungu mimi tabia yako nimeichoka. Hii tabia yako mume wangu nimeichoka walai. Sawa? Utakuja kuniua siku moja na pressure tu hapa mimi ndani.
Eh?
Yaani mimi natulia, wewe unakuja vitu vyako vya ajabu ajabu tu. Wanakuja kufuata inzi, anakuja kufuata hadi unamkimbia inzi kama mtoto mdogo wewe.
Sasa niko nafuata embe yangu bakuli. Niliwakimbia. Niliwashinda bujanja.
Alafu nakumbuka kitu kingine. Sasa si haya maisha tunaishi mpaka lini kweli mume wangu? Eh?
Maisha gani?
Haya maisha ya kila siku si ndio kwa mama, kesho tuko huku, kesho tuko huku, kesho tuko huku. Maisha gani? Yaani kama vile kambi nzima tushama kila, yaani kibaki, yaani vile ambapo tujama mwi kambi zikiwa nyingi ambapo tujama tatu. Kwendo maisha gani? Hivi sasa hivi hapa wanashaanza kuja kutafuta kama nini? Yule mama ambaye ulimdanganya eti una uwezo wa kumtibu apate mimba alifika hapa. Wale wazee ambao umewadanganya eti kama wana nani una uwezo wa kupatia kesi. Ndo usiseme wanafika kila saa, kila sekunde na kila dakika. Hivi nafikiri tena sasa hivi tena watafika. Sasa maisha gani haya? Yaani betu kila siku watu bisi na sana kila siku watu bisi na bale betu no sasa tushire bakimbizi eh.
Ngoja kwanza. Sasa mi peke ndio niko na watapeli ama mi na wewe si wote tuko na tapeli?
Walume amitumbu. Walume amitumbu. Umubata pelo bila bene. Ibiko batapeni kubano be.
Ah!
Eh? Malanga na shamba tena kitu mtakiungwa huko.
Siletaki nyama na nyama twa ali ano betu bose.
Nyama twa ale betu bose yanga ko twa ale ni kusha shwane noma lakini ko basi kusana o ale tokota kile iungo. O wasema pa mimi ngo ndo bala ombaka matumia ati misenge. Eh? Bazere ba motumia ati nda ati ba pati na wale sha familia lakini wamona ba wabe abo ongo mweko mango tapita pele ba. Ya ati beni a. Hasi nlume wane. Yeke vita vyo naenda yake mgunu ushike no parcel mwenyewe.
Ah ah. Ngoja. Solution iko tu inapana na ndi anano na ndi nyata. Ngoja niende natembea tena kwanza. Basi nikutaka hapa, wakinikuta ndo mbaya. Bakikuya tu unaniambia siko. Unabambia haiko basi.
Na utakutana hapo mlangoni hapo.
Banani?
Waiko.
Hapana, acha kuniogopesha di.
Hii ndo mikosi ya kuolewa hii. Naolewa naolewa. Ndo raha kuolewa hii.
Sesisela.
Wale wa pampazi kanga unanunua.
Ah ah. Sesisela.
Eh?
Niko nakutafuta yote siku mpaka na hii mikulu iko naenda kwako hii.
Mimi niko. Eh.
Wewe njoo kunilongofya masiku yote unaniambia sio utanifanyia makopo nipate chetu. Kumbe uko unanilongofya vyote vile vya mimi.
Ah ah.
Niko naenda kwako vitu kanuko nanifanyia.
Mimi sikudanganyi.
Miaka ngapi?
Papa.
Hapana.
Haraka haraka ina baraka.
Hakuna kitu kenye nitakusikia tena hapa. Miaka mbili, miaka mbili. Qu'est-ce que vous voulez chez moi?
Eh?
Unajua nilifanya vitu gani kwangu kule Kalemie? Niliuza parcele yangu, niliuzisha vitu yote mpaka motokare yangu. Jua nataka niende mari. Jua nini uko unaniona saki rubi moja hivi?
Sio mi.
Baba, sita comprendre kitu yenyewe uko unafanya pale.
Sio mi, sio mi. Network.
Uko unaniona saa mtu mwenye sina akili mzuri. Makutangu zako kula makutangu wewe. Haiko.
Ngoja nikwambie kweli.
Unajua ni vitu ngapi nilifanya kule?
Banasema vumilivu la mbivu.
Hakuna vya niliuza plot yangu.
Bulaya unaenda. Nilikosa kwambia. Ngoja nikwambie papa. Bulaya.
Unajua ni miaka ngapi?
Aki.
Ile maneno yako kona sema nitaenda.
Ye. Bali ngoja, bali nipigia simu, ngoja nipige simu uhakikishe.
Uko unajua ni miaka ngapi?
Ngoja uone nikupigia simu. Batanzania wenyewe walikupigia simu bakakutafuta. Unaona?
Kunimero yako.
Bali kutafuta wewe sasa yangu yako na yako yangu.
Kunimero yako. Atwanga telefone nishikie pale.
Ndio.
Hey.
Nipigia Watanzania. Papa.
Pika telefone pale.
Nanipiga kofi. Inapita. Alhamdulillah. Halo.
Hello, nikusaidia nini?
Mama.
Nini?
Unaongea na Sesisela mtoto wa mtu, kiumbe cha watu. Maskini ana hasira kisirika jua nawaka usiku. Mzee mbaja hakushangaa kuona mkundu na kata mavi bila kisu. Niko na huyu baba hapa, ule baba.
Mzee Kasama njo iko naye Kasama.
Mzee Kamsama. Sawa.
Hey.
Mbona uyambandika?
Iko miaka mbili siyabandiko.
Ndi.
Oh, ni wewe babangu.
Hey. Mimi ndiyo mzee Kasama ule pale.
Ila nitaomba niwe radhi kwa sababu gani?
Njo vitu gani?
Angebandikwa jana, ila kulitokea tatizo la kifundi, yaani mtandao ulizingua sana jana. Kwa hiyo natumai asiwe na shaka wala Isimsumbue sana, maana leo nafikiri watambandika ili kesho mambo yake yakamilike.
Mevula. Sasa.
Sasa basi, ningeomba akifika ofisini, akienda kabla hajaenda kusamba, akienda kwanza kusamba kabla hajaonana na mimi, na msambo wake uko kule kule, fomu pia iko kule kule.
Eh. Ah.
Sasa.
Ah, njoo kusema kesho ndio watanibandika pale.
Anafika ndio akasamba, akienda kusamba kabla hajaonana na mimi, msilaumiane.
No.
Ah. Ah.
Amenionea na amenielewa pia na yeye, na wewe pia umenielewa. Mshauri mwenzio, tusilaumiane akifika akafanya vitu tofauti ninavyomwagiza.
Ah.
Asanteni na uwe na mchana mwema.
Lai sai pai mai.
Merci sana mama.
Lai sai pai.
Merci sana mama babangu.
Hiyo ndo mama.
Mama huyo iko na ku telefoni pale, siko nasema pale.
Ah. Mimi sidanganyaki.
Yote lazima nifanye vile fo juu ulikuwa na nilongoze kila siku nikikuwa nilikuwa sipate vyangu vya mikulu miaka 2 yote kumnani.
Vala pita sasa niende zangu.
Baba yangu. Unayua wewe sisi leo uko rafiki yangu wa muda mrefu.
Ushanipita.
Jua ni tugombane mimi na wewe.
Kumbe shakata.
Sasa baba kamata. Kamata hii makuta uende kunywa maziwa pale.
Ah?
Hey.
Ndio maana kupendaka.
Mimi niko nataka niende Bulaya. Ndio maana nitoshe ile makuta vile.
Mais voilà.
Bakitaka ngeni toshe, nitasema nitoshe makuta.
Utaenda Ulaya kesho, uende usambe bien eh?
Hey. Unaona vile? Na nikifika kule makuta kwanza niko na kukupa wewe.
Asante. Asante. Mfuko uko wapi?
Unaona vile baba? Uonge kesho.
Wende sasa, wende utasalika msambo.
Kesho baba ndani bani.
Ah, wende.
Makuga. Makuga. Unajua sio wewe mwenyewe unaumia kwenye hii problem ilitokea hapa. Na mimi nanishoke. Haiko wewe peke.
Na wewe ndio uliosababisha sisi tunaliwa pesa. Kwa sababu haiwezekani yule mzee wewe ulikuja hapo kanishawishi. Sawa tuende kwa yule mzee atatupatisha pesa. Sisi sasa ni tapeli, sisi ameshatutapeli pesa zetu. Sasa mwisho wa siku mimi siwezi nikalifumbia macho. Kwa sababu tumetafuta pesa tule tuvae, lakini yeye anakuja kututapeli. Hizi hapa ni pesa tumezitafuta kwa jasho. Tumeumia ujue.
Najua. Najua batu walikuwa namsema mtaani iko nasaidia batu bapate fomu. Unatosha makuta bana kuingia ku resettlement huko naenda. Kumbe ule bwana iko na makomplikasio yake iko nafanya batu. Na nilikutana naye majuzi tu nikaongea na mtu kwa telefoni. Mtanzania moya bakasema atanitosha.
Mimi nataka tumuoneshe huyu mzee kwamba sisi hatuwezi tukalifumbia macho. Na huyu mzee sisi tunataka tumuoneshe kwamba sisi tunaweza. Hizi ni pesa tujaziokota, tumezitafuta kwa jasho letu sisi. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya hapa, tumfate moja, mbili, mguu wangu mguu wako, tumfate kwake, twende tuchukue pesa zetu. Na chochote ambacho tutakikuta pale chenye gharama ya pesa yetu tutachukua.
Sisi sela. Niliona sisi sela atakuwa na makomplikasio. Nilikuwa naona kitu kuna chukua na mumaki kwanza na bibi.
Sisi twende kwake.
Twende kwake.
Maana haiwezekani sisi atuletee uvurugaji kwenye pesa zetu.
Hapana.
Hizi ni pesa tunazitafuta kwa jasho.
Hapana.
Kunja mbio mbio. Mbona kuna kunja polepole di? Kunja mbio mbio di.
Katu.
Ukunje bien. Naona hapa tunapenda tuame mbali.
Odi. Odi.
Aba batu bako eko choma ya milango iko wazi. Na fenêtre ziko wazi.
Ndio kwa di.
Odi.
Na fenêtre zote na maporte zote ziko wazi. Sitatoka kwa
Odi. Odi.
Wahela. Wahela.
Oh. Odi.
bako eko.
Wale wale. Wale wale.
Bako eko sisi sela.
Wale wale mwangu.
Odi.
Wala.
Wale wale wa nani?
Sisi sela iko vitu vingi sana.
Yaani mimi hapa sijakuja kwa heri, nimekuja kwa kari. Odi.
Odi kwa sisi sela tuko. Ni mie mzee Kasama nakuya hapa.
Mangu. Mangu. Mangu sasa Mangu.
Wende bafungulie.
Mangu.
Mbona unalia? Kuna msiba?
Mimi mangu.
Ha? Kuna msiba?
Mangu, mimi kafariki.
Hawezi kufa huyu. Hawezi kufa na makuta yangu iko nayo.
Hapana, hii haiwezekani. Hii hapa haiwezekani. Alifariki toka lini?
Toka jana.
Toka jana. Mbona sisi hiyo taarifa hatuna? Ha?
Mangu.
Aha.
We mama, je vous assure bwanako atalamuka na makuta yangu atatosha pa.
Mimi siwezi nikakubali.
Mangu. Mangu. Mangu amka basi, Mangu anachana nani Mangu?
Hii inakuwaje?
Mangu.
Hapana.
Mbona sisi hatuna hata taarifa?
Mangu.
Huyu hawezi kufa na makuta yangu hajatosha, atatosha madolari njo kisi niko nasema.
Naomba msaidie
Sasa sisi tuna
Hakuna.
kakangu mangu.
nini cha kumsaidia?
Hakuna. Makuta simulikula.
Wewe toka hapa kwanza, sisi tumpime kama amekufa.
We toka pale tumupime kama anakufa. Mama, fanya fanya fanya.
Fanya, wewe toka.
Mume wangu amekufa jamani.
Toka tufanye pale pa probleme.
Hawataweza kunuka.
Hii ni ya wanaume, wewe huwezi fanya vya vile. Toka pale mama, toka pale. Toka pale. Toka pale mama.
Amekufa kweli? Leta kule tumpime.
Huyu bwana atakuwa amekufa kweli na makuta yetu.
1,000,000 sio mchezo. Mshike kule tumtie.
Sikujua mimi sikujua kama ingetokea namna hii Makuga. Makuga.
Amekufa kweli, amekufa. Sasa najua hela zangu mimi nitazitoa wapi hela zangu? Sesi sela.
Ceci c'est là.
Sesi sela.
Mangu, mangu,
Sesi sela.
Ceci c'est là, acha samda niko nakwambia ceci c'est là.
mangu, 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 mangu,
Kuna makuta mingi sana wewe. Ceci c'est là huyu.
Inabidi tumpime.
Chunga kwanza.
mangu.
Mie kipindi niko nachunga kondolo mupori.
Mbona mnamgeuza hivyo?
Tuko na mpima si kama alikufa na maproblemu ya huko nyuma, tujue problemu iko ni vitu gani.
Tunampima kama ashakufa.
Mangu, mangu.
Sasa mimi nakumbuka maandiko. Unasikia? Mimi nakumbuka maandiko. Kwenye Biblia Musa aliulizwa na Mungu, uko na nini mkononi?
Hakuna vya Mungu hapa.
Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akajibu kwamba niko na nini?
Na bakora.
Niko na fimbo.
Fimbo.
Akamwambia nyoosha hiyo fimbo kwa imani na njia itaonekana. Na mimi nataka tumpige fimbo kwa imani na pesa zetu zitatoka.
Eh? Unataka mfanya nini mangu?
Tunataka tumpige fimbo za imani. Hizi zinaitwa fimbo za imani. Hata pesa zitatoka. Nitampiga fimbo 10, nitampiga fimbo milioni. Wewe tulia, ni kwa imani tu.
Mama fanya.
Hii ni kwa imani.
Weka mikulu yako mzuri na muna akili.
Msimfanyie Mungu.
Sasa hii ni kwa imani.
Hapana, tuko na mpima tuangalia alikanyaga vya watu.
Fimbo ya kwanza ni kwa sababu ya nini? Ya 100,000.
Tandika fimbo pa.
Fimbo ya pili ni kwa sababu ya 200,000.